Hello Simba Sports Club fans. Ni wakati ambao mashabiki wa Simba Sports Club kwa sasa wanapaswa kujipiga vifua na kutembea wakiwa vifua wazi kwa sababu ya performance ya timu yao, ubora wa kikosi, ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Steven Desse Mukwala pasipo maombi ametupia chuma mbili kwenye ushindi wa bao 5-2 Simba Sports Club, lakini leo pia Simba wamechana clean sheet. Stori kubwa haitakuwa clean sheet ya Simba Sports Club ambayo imechanwa kwa sababu naye Moussa Pinpin Camara mashuti ya mbali naye ikipigwa tu imo, ila zile zinatokeaga some mistake ni mara moja moja sana, lakini uwezo na ubora wa kikosi cha Simba Sports Club kwa sasa tunapaswa kuwasifia viongozi wa Simba, wameamua kutengeneza timu na kweli timu tunaiona inatengenezeka. Chasambi bwana mdogo ambaye ameingia kwenye kipindi cha pili ameonyesha kiwango bora kweli kweli. Yaani tofauti kati ya timu kubwa na timu ndogo huwaga ni sehemu ndogo sana, na sehemu hiyo huwa ni kwenye maamuzi, decision making. Wanajua wachezaji wakubwa ambao wanacheza timu kubwa, wanajua ni wakati gani wa kupiga pasi, ni wakati gani wa kuamua na ni wakati gani wa kukava sehemu. Ndicho ambacho huwa wanawazidi wachezaji wa timu zingine ambazo hasa ni hizi timu za chini chini. Ni kama Kagera Sugar waliamini kwamba walivyocheza mechi na Young Africans ilikuwa ni mechi ngumu kwelikweli kwa Yanga, lakini wakataka kutumia ule udhaifu wa Young Africans kuicheza dhidi ya Simba Sports Club ambayo chini ya Fadlu Davids imebadilika kwa kiasi kikubwa, na ndipo ambapo walifeli wakajikuta wanapitia dhama kubwa ya kufungwa 5G. Mnara umesoma, what a game, what a performance kwa wachezaji wa Simba. Yani mchezaji aliyecheza mechi yake ya kwanza Simba Sports Club Elie Mpanzu akicheza dakika 57 ameonyesha ni kwa nini viongozi wa Simba waliamua kumsajili hata kabla dirisha dogo halijafika. Ametrain na team kwa kipindi cha takriban miezi miwili akisubiri dirisha liweze kufunguliwa na amefanikiwa katika hilo. Sasa ameanza kukiwasha. Miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza muda mfupi lakini wameonyesha performance bora kweli ni Steven Desse Mukwala. Hiyo Elie Mpanzu I mean. Na vitu kama hivi huwa haviji kwa sababu ya mara moja, ni top performance kwa timu, lakini mara nyingi zaidi timu inapokuwa inafanya mashambulizi ni lazima ijue kwamba wakati huu tunakwenda kushambulia, je, safu yetu ya ulinzi itakuwa imesimama katika eneo gani? Kumbuka Simba Sports Club wanapokwenda kushambulia wanatumia mawings, wale mawinga wao wanaingia ndani, fullbacks wanatanua, Shomari Kapombe kulia, Mohamed Hussein kushoto. Game nzuri sana ambayo Simba Sports Club wameicheza wakiwa wanaamini kwamba tunakwenda kucheza na timu sofa Tabora United, Kagera Sugar ni ngumu, lakini tunahitaji kupata matokeo. Tunacheza vipi? Ni lazima tucheze kama tunacheza michuano ya kimataifa kwa maana ya CAF Confederation Cup au Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Tunacheza kwa kuwa place, kuwalazimisha wao kufanya makosa ambayo yatawagharimu wao kama wao. Kwa performance ya mchezaji mmoja mmoja, kila mchezaji wa Simba kwa sasa wanazidi kuonesha performance nzuri zaidi, lakini bado kuna wachezaji ambao bado wanajitafuta akiwemo Mutale. Mutale bado performance yake na uwepo wake ndani ya Simba Sports Club hatujauona, lakini kwa Steven Desse Mukwala leo mwalimu kaamua kumweka bench Leonel Christian Ateba ambaye naye kiwango chake si haba, yuko fresh kwa sasa. Ameonyesha ni kwa nini washambuliaji wote wa Simba wana uchu wa magoli. Amefunga mabao mawili safi kabisa, mabao ambayo yameifanya Simba Sports Club kuvuna alama tatu ugenini. Simba imekuwa timu ya kwanza sasa hadi kwa sasa wameruhusu mabao matano pekee kwenye ligi, lakini ndio timu ambayo imefunga mabao mengi zaidi. Na Simba kwa msimu huu mechi 13 msimu uliopita walikuwa wamekusanya alama tatu nyuma, lakini msimu huu mechi 13 wamekusanya alama tatu zaidi ya zile ambazo walikusanya kwa msimu uliopita. Lakini pia kwa mabao wamefunga magoli mengi zaidi matano yakizidi yale ya msimu uliopita. Walicheza mechi 13 wakawa wamefunga magoli 24, lakini kwa sasa wamefunga zaidi ya goli 29. Unaona kwamba ni timu ambayo mabadiliko kwenye kikosi chao ni makubwa na malengo makubwa ni kutaka ubingwa. Simba Sports Club hawachezi ligi kwa sababu wanahitaji kwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Wanahitaji kupata nafasi hiyo, lakini pia wanahitaji kupata nafasi walau ya kuwafariji mashabiki wao kwa kubeba kikombe, kwa maana kimekuwa kikombe ambacho kimewakimbia takribani miaka mitatu mfululizo wakichukua watani zao. Sasa wanawezaje kukirudisha? Wanahitaji kuweka performance bora na wanahitaji kufanya sajili ambazo ni bora. Wamemwacha Ayoub Lakred, wamemsajili Elie Mpanzu Kibisawala, nyota kutoka pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Uwezo wa Elie Mpanzu watu wengi wanafahamu kiwango chake, kilikuwa ni kilio cha mashabiki wengi wa Simba Sports Club kutaka kumuona Elie Mpanzu anaanza kukiwasha lini ndani ya Simba. Mwisho wa siku wamefanikiwa kupata kile ambacho wao walikuwa wanakihitaji, na mchezaji kwa sasa yupo Simba na anauwasha moto kweli kweli. Mimi ninaamini kwa performance ya Simba Sports Club kama itaendelea kuwa hivi msimu hadi msimu, sioni timu yoyote ambayo itakwenda kuizuia Simba Sports Club msimu huu wasiweze kutoa kombe la NBC. Yani sioni, labda kama timu zingine pia zitakuwa zimejipanga, kama wao wataamua kucollect alama, kwa sababu sasa wamefikisha alama 34, wamekwea kwenye msimamo wa NBC wakishika nafasi ya kwanza. Kumbuka wanamzidi Young Africans mechi moja, lakini wanamzidi alama moja juu. Kwa hiyo ni bado alama moja inatosha kuwapa ubingwa kama wataendelea kupambana kwa staili hii hii mwanzo mpaka mwisho bila kuchoka. Sioni kabisa, sioni timu yoyote ambayo itakwenda kuisimamisha Simba Sports Club msimu huu kutokuchukua ubingwa kwa sababu ya performance. Timu kama timu zingine bado zinajitafuta, wapinzani wakubwa ni Simba na Yanga na Azam. Kama ameweza kuwa na performance bora zaidi hadi sasa kwenye timu hizo mbili, mpira sawa ni marathon, lolote linaweza likatokea, sawa fine. Chochote kitakachotokea mbeleni ni kwa sababu ya matokeo, lakini mpaka kwa sasa kwenye current form, timu ambayo ina form nzuri zaidi ya performance na mwendelezo ni Simba Sports Club, na katika hilo hatuhitaji kuleta janja janja, hatuhitaji kuleta ubishi, ni kwa sababu Simba Sports Club ni miongoni mwa timu ambazo zinafanya vyema kwenye ligi ya ndani na ligi ya nje, wakiwa wamevuna alama 6 kwenye michuano ya Confederation. Kwa hiyo sasa tuseme tu kwamba mashabiki wa Simba kwa sasa ndio mashabiki wenye raha zaidi hapa Tanzania. Hello Simba Sports Club fans. Ni wakati ambao mashabiki wa Simba Sports Club kwa sasa wanapaswa kujipiga vifua na kutembea wakiwa vifua wazi kwa sababu ya performance ya timu yao, ubora wa kikosi, ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Steven Desse Mukwala pasipo maombi ametupia chuma mbili kwenye ushindi wa bao 5-2 Simba Sports Club. Lakini leo pia Simba wamechana clean sheet. Stori kubwa haitakuwa clean sheet ya Simba Sports Club ambayo imechanwa kwa sababu naye Moussa Pinpin Camara mashuti ya mbali naye ikipigwa tu imo, ila zile zinatokeaga some mistake ni mara moja moja sana, lakini uwezo na ubora wa kikosi cha Simba Sports Club kwa sasa tunapaswa kuwasifia viongozi wa Simba, wameamua kutengeneza timu na kweli timu tunaiona inatengenezeka. Chasambi bwana mdogo ambaye ameingia kwenye kipindi cha pili ameonyesha kiwango bora kweli kweli. Yaani tofauti kati ya timu kubwa na timu ndogo huwaga ni sehemu ndogo sana, na sehemu hiyo huwa ni kwenye maamuzi, decision making. Wanajua wachezaji wakubwa ambao wanacheza timu kubwa, wanajua ni wakati gani wa kupiga pasi, ni wakati gani wa kuamua na ni wakati gani wa kukava sehemu. Ndicho ambacho huwa wanawazidi wachezaji wa timu zingine ambazo hasa ni hizi timu za chini chini. Ni kama Kagera Sugar waliamini kwamba walivyocheza mechi na Young Africans ilikuwa ni mechi ngumu kwelikweli kwa Yanga, lakini wakataka kutumia ule udhaifu wa Young Africans kuicheza dhidi ya Simba Sports Club ambayo chini ya Fadlu Davids imebadilika kwa kiasi kikubwa, na ndipo ambapo walifeli wakajikuta wanapitia dhama kubwa ya kufungwa 5G. Mnara umesoma, what a game, what a performance kwa wachezaji wa Simba. Yani mchezaji aliyecheza mechi yake ya kwanza Simba Sports Club Elie Mpanzu akicheza dakika 57 ameonyesha ni kwa nini viongozi wa Simba waliamua kumsajili hata kabla dirisha dogo halijafika. Ametrain na timu kwa kipindi cha takriban miezi miwili akisubiri dirisha liweze kufunguliwa na amefanikiwa katika hilo. Sasa ameanza kukiwasha. Miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza muda mfupi lakini wameonyesha performance bora kweli ni Steven Desse Mukwala. Hiyo Elie Mpanzu I mean. Na vitu kama hivi huwa haviji kwa sababu ya mara moja, ni top performance kwa timu, lakini mara nyingi zaidi timu inapokuwa inafanya mashambulizi ni lazima ijue kwamba wakati huu tunakwenda kushambulia, je, safu yetu ya ulinzi itakuwa imesimama katika eneo gani? Kumbuka Simba Sports Club wanapokwenda kushambulia wanatumia mawings, wale mawinga wao wanaingia ndani, fullbacks wanatanua, Shomari Kapombe kulia, Mohamed Hussein kushoto. Game nzuri sana ambayo Simba Sports Club wameicheza wakiwa wanaamini kwamba tunakwenda kucheza na timu sofa Tabora United, Kagera Sugar ni ngumu, lakini tunahitaji kupata matokeo. Tunacheza vipi? Ni lazima tucheze kama tunacheza michuano ya kimataifa kwa maana ya CAF Confederation Cup au Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Tunacheza kwa kuwa place, kuwalazimisha wao kufanya makosa ambayo yatawagharimu wao kama wao. Kwa performance ya mchezaji mmoja mmoja, Kila mchezaji wa Simba kwa sasa wanazidi kuonesha performance nzuri zaidi, lakini bado kuna wachezaji ambao bado wanajitafuta akiwemo Mutale. Mutale bado performance yake na uwepo wake ndani ya Simba Sports Club hatujauona, lakini kwa Steven Desse Mukwala leo mwalimu kaamua kumweka bench Leonel Christian Ateba ambaye naye kiwango chake si haba, yuko fresh kwa sasa. Ameonyesha ni kwa nini washambuliaji wote wa Simba wana uchu wa magoli. Amefunga mabao mawili safi kabisa, mabao ambayo yameifanya Simba Sports Club kuvuna alama 3 ugenini. Simba imekuwa timu ya kwanza sasa hadi kwa sasa wameruhusu mabao 5 pekee kwenye ligi, lakini ndio timu ambayo imefunga mabao mengi zaidi. Na Simba kwa msimu huu mechi 13 msimu uliopita walikuwa wamekusanya alama 3 nyuma, lakini msimu huu mechi 13 wamekusanya alama 3 zaidi ya zile ambazo walikusanya kwa msimu uliopita. Lakini pia kwa mabao wamefunga magoli mengi zaidi 5 yakizidi yale ya msimu uliopita. Walicheza mechi 13 wakawa wamefunga magoli 24, lakini kwa sasa wamefunga zaidi ya goli 29. Unaona kwamba ni timu ambayo mabadiliko kwenye kikosi chao ni makubwa na malengo makubwa ni kutaka ubingwa. Simba Sports Club hawachezi ligi kwa sababu wanahitaji kwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Wanahitaji kupata nafasi hiyo, lakini pia wanahitaji kupata nafasi walau ya kuwafariji mashabiki wao kwa kubeba kikombe, kwa maana kimekuwa kikombe ambacho kimewakimbia takribani miaka mitatu mfululizo wakichukua watani zao. Sasa wanawezaje kukirudisha? Wanahitaji kuweka performance bora na wanahitaji kufanya sajili ambazo ni bora. Wamemwacha Ayoub Lakred, wamemsajili Elie Mpanzu Kibisawala, nyota kutoka pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Uwezo wa Elie Mpanzu watu wengi wanafahamu kiwango chake, kilikuwa ni kilio cha mashabiki wengi wa Simba Sports Club kutaka kumuona Elie Mpanzu anaanza kukiwasha lini ndani ya Simba. Mwisho wa siku wamefanikiwa kupata kile ambacho wao walikuwa wanakihitaji, na mchezaji kwa sasa yupo Simba na anauwasha moto kweli kweli. Mimi ninaamini kwa performance ya Simba Sports Club kama itaendelea kuwa hivi msimu hadi msimu, sioni timu yoyote ambayo itakwenda kuizuia Simba Sports Club msimu huu wasiweze kutoa kombe la NBC. Yani sioni, labda kama timu zingine pia zitakuwa zimejipanga, kama wao wataamua kucollect alama, kwa sababu sasa wamefikisha alama 34, wamekwea kwenye msimamo wa NBC wakishika nafasi ya kwanza. Kumbuka wanamzidi Young Africans mechi moja, lakini wanamzidi alama moja juu. Kwa hiyo ni bado alama moja inatosha kuwapa ubingwa kama wataendelea kupambana kwa staili hii hii mwanzo mpaka mwisho bila kuchoka. Sioni kabisa, sioni timu yoyote ambayo itakwenda kuisimamisha Simba Sports Club msimu huu kutoka kuchukua ubingwa kwa sababu ya performance. Timu kama timu zingine bado zinajitafuta, wapinzani wakubwa ni Simba na Yanga na Azam. Kama ameweza kuwa na performance bora zaidi hadi sasa kwenye timu hizo mbili, mpira sawa ni marathon, lolote linaweza likatokea, sawa fine. Chochote kitakachotokea mbeleni ni kwa sababu ya matokeo, lakini mpaka kwa sasa kwenye current form, timu ambayo ina form nzuri zaidi ya performance na mwendelezo ni Simba Sports Club, na katika hilo hatuhitaji kuleta janja janja, hatuhitaji kuleta ubishi, ni kwa sababu Simba Sports Club ni miongoni mwa timu ambazo zinafanya vyema kwenye ligi ya ndani na ligi ya nje, wakiwa wamevuna alama 6 kwenye michuano ya Confederation. Kwa hiyo sasa tuseme tu kwamba mashabiki wa Simba kwa sasa ndio mashabiki wenye raha zaidi hapa Tanzania.